Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana. Baada ya stori nyingi zaidi za wambea kuweza kumuumiza Zari kwa muda mrefu, wengi wakidai kwamba hawezi kupendwa tena, sasa anaweza nikasema ameamua kuwakata kiu na ameamua kuwakata ngebe wale wambea wote ambao walikuwa wakijaribu kuweza kumpiga midomo midomo na kuweza kuzungumza maneno ya shombo na kejeri. Naweza nikasema kwamba Zari amekuwa ni mtu ambaye anapenda kuwanyamazisha watu kwa vitendo, kwa sababu hapendi kuongea sana. Kwa hivyo kila ambacho anakifanya basi wewe mwenyewe ukiumia, jua kabisa hilo limekuhusu, na ukiona haujaumia hilo pia halikuhusu. Sasa jana, baada ya muda mrefu kidogo watu kuwa wanamzungumzia kwamba imekuwaje, mbona inaonekana anasema yupo single. Sasa kwa hivi sasa naweza nikasema Zari aliamua kuweza kukata utepe kwa siku ya jana baada ya kuweza kuposti picha ambazo zikimuonesha yeye. Kwanza picha lilianza siku tatu nyuma akiwa anaonekana kwamba kuna mwanaume ambaye amemshika kifuani, na hapo ndipo ambapo vuguvugu lilianza, na wengi wakidai kwamba ina maana kwamba Zari ameamua sasa kutuonesha dhahiri kabisa. Na inawezekanaje Zari yule ambaye tulisema kwamba hawezi pendwa tena ameweza kufanyiwa hivyo. Sasa jana aliweza kuposti tena picha nyingine ambazo akiwa ameambatanisha caption kubwa zaidi, lakini pia vile vile picha zikiwa na utata mwingi. Na kukumbusha tu, kipindi cha mwezi wa pili Zari ndio hutumia kuweza kuachana na pia vile vile hutumia kuweza kupenda. Sasa ili ujue haya yote, cha kufanya ni kubonyeza button iliyopo chini ya video yako inayosomeka subscribe kwa wewe ambaye bado hujawa mwanafamilia wa Matukio Online TV. Lakini moja kwa moja naweza nikasema baada ya hapo kuna kengele itatokea, nayo utabonyeza mara moja, utakuwa umejihakikishia kuendelea kupata taarifa zetu. Na pia vile vile pale tu ambapo Matukio Online TV watakuwa wamechapisha chapisho hilo, utakuwa wa kwanza kuweza kupata. Sasa Zari ameamua kuweza kuwakata ngebe kwa namna ya kisomi zaidi, kwa sababu yeye huwa anachokifanya ni kuposti, lakini nimeweza kukudokezea kwamba mwezi wa pili ndio mwezi ambao Zari hutumia kupenda, lakini pia vile vile hutumia kuacha au kuachwa. Sasa hii ni siri, au hii inaweza nikasema ni kodi ambayo labda yeye amekuwa akipenda kuitumia zaidi. Kwa sababu gani nasema hivyo? Nakumbuka ilikuwa ni tarehe 14 ya mwezi wa pili ya mwaka 2018 ndipo ambapo Zari aliweza kuposti ua jeusi kwa maana ya kuto kupenda. Sasa na hiyo ilikuwa ikimhusu mtu mzima Diamond Platnumz Simba. Na hapo naweza nikasema kiukweli Simba alikuwa ameweza kupata chaga ambayo ile mimi naweza nikasema ni chaga ya mbavu, kwa sababu ukichomoa lazima utoke na mbavu. Sasa tarehe 14 wengi tunatambua ni siku ya wapendanao, na lakini sasa Zari ameamua kutumia tarehe ya nyuma kidogo, kwa maana ya jana ilikuwa ni tarehe 10, na of course hii picha naweza nikasema ilipostiwa majira ya saa 7 usiku hivi, saa 6, kwa hivyo tayari ilikuwa ni tarehe 11, siku mbili nyuma kabla ya tarehe 14 ya siku ya wapendanao. Sasa Zari alikuwa akitaka kufikisha ujumbe gani hapa? Kiukweli naweza nikasema lazima tuwe makini, kwa sababu Zari amekuwa ni moja ya watu ambao ni wasomi kidogo, kwa sababu wanatumia mbinu ambazo kila mmoja anajiuliza Zari anawezaje kufanya hivi, kwa sababu limekuwa ni janga kwa watu wengine. Kila wakijaribu kuweza kupambania mahusiano yao yanakuwa ni mambo ambayo kiukweli sintofahamu, kwa sababu tumeweza kuona watu wengi walijaribu kupambania mahusiano yao kuweza kurudiana na Diamond Platnumz, lakini mwisho wa siku mahusiano hayo yalionekana kwamba ni chenga na hata kudaiwa kwamba wanafosi ukoo, licha kwamba ukoo umekwisha jaa. Sasa Zari wanasema kwamba huenda pia wakawa wamejaribu kutengeneza tension na mtu mzima Diamond Platnumz. Sasa kwa nini watu wafikirie hivyo? Na naamini kabisa kwamba Diamond Platnumz pamoja na Zari ni watu ambao kiukweli wana mashabiki wengi sana, lakini ukiachana na hivyo wanafuatiliwa sana. Hilo jambo ambalo linaendelea kuwafanya watu baada ya kuona hivyo kwamba sasa Zari amefanya hivyo, sasa kuna namna moja ama nyingine ya kuweza kumaliza upepo ambao unaendelea. Cha kufanya hapo moja kwa moja, kila mmoja anatafuta kuweza kusema kwamba labda Diamond Platnumz na Zari kuna kitu ambacho wanakifanya, kwa sababu hawa ni watu ambao wanajua kucheza na mitandao ya kijamii, niamini mimi.
Wanaweza kwa kuaminisha kitu ambacho hata hukupaswa kukiamini, lakini pia vile vile kitu ambacho hukupaswa kuelewa kabisa kwamba nini kinaendelea au haukuweza kuimagine kwamba kinaweza kikatokea, wao wakakuaminisha. Hivi siku za karibuni tumekuwa tukiendelea, kuna baadhi ya dramas ambazo zimekuwa zikitokea. Kama una kumbukumbu, kuna ile drama ya mtoto wa Zari ambaye alijitangaza kwamba labda ana mahusiano ya kijinsia moja, lakini mwisho wa siku jambo hilo lilikuja kuonekana ni chenga sana, na hiyo yote inasemekana kwamba ulikuwa ni mchezo au trick ambayo ilikuwa imekwisha tengenezwa baada ya Diamond Platnumz kuonekana kabisa lile jambo ambalo lilikuwa limezungumziwa kuhusiana na baba yake linamshinda. Lakini ukiachana na hivyo, kumekuwa na mambo mengi zaidi ambayo yanaendelea, lakini hizo zote ni drama. Sasa inasemekana kwamba huenda hata hili pia ni drama, kwa sababu Zari na Diamond Platnumz kuna taarifa za chini na za siri zaidi ambayo inasemekana kwamba wawili hao bado wanapikika katika chungu kimoja. Sasa hapa maswali yamekuwa ni mengi, na nikasema moja kwa moja kwa sababu nimeweza kupata baadhi ya comments mbalimbali kutoka kwa wadau mbalimbali ambao wanawakubali watu hawa na kusema kwamba hii ilikuwa ni moja ya couple gold ambazo zilifanya poa zaidi. Sasa nimeona isiwe kesi zaidi kwa sababu Matukio Online TV ni familia moja ambayo imekuwa ikikutana wakati mwingi na kuweza kudiscuss vitu mbalimbali, lakini pia vile vile kuweza kupata updates ambazo zinaendelea na kuweza kutathmini mustakabali wa mambo ambavyo yanakwenda. Nikaona moja kwa moja pia hapa kuna mashabiki wa Diamond Platnumz, lakini pia vile vile kuna mashabiki wa bibie Zari is the boss lady, ya kipenzi cha Watanzania. Zari kiukweli naweza nikasema alijaribu kukonga nyoyo za watu wengi, hata kwa mama mkwe wake kwa maana ya Bi Sandra, kwa sababu Bi Sandra huwezi kumwambia kitu chochote akakuelewa kuhusiana na Zari, na hilo limekuwa likiendelea kuonekana kwamba ni gumzo kubwa, na wengi wakijiuliza ina maana kwamba Zari aliweza kufanya nini ambacho Bi Sandra anashindwa kukubaliana na ukweli halisi. Sasa jambo kama hilo watu wanakuwa wanafikiri na kutafakari tofauti, kwa sababu kila mmoja ana maono yake, na lakini pia vile vile kila mmoja ana nafasi ya pekee zaidi ya kuweza kutathmini mambo. Kiupande mwingine naweza nikasema huenda labda ni kweli Zari ameweza kupata mwenza, kwa sababu alipoweza kuachana na Diamond Platnumz inasemekana kwamba Zari alikuwa yupo single. Kabla ya hapo tunatambua wote kwamba aliwahi kumuintroduce King Bae wake ambaye ilisemekana kwamba ni mtu ambaye yupo naye katika mahusiano, lakini mwisho wa siku story hizo zote ziliweza kupotea kama upepo ambao ulikuja kubebwa na kimbunga. Lakini alikuja Tanzania na wengi waliendelea kujiuliza limewezekanaje jambo hilo, kwa sababu kulikuwa kuna siri nzito ambayo ilikuwa ikiendelea baina ya wawili hao. Lakini Zari aliweza kufikia nyumbani kwa mtu mzima Diamond Platnumz, na hata stories zikaendelea kwamba labda wawili hao kuna namna moja ama nyingine ambayo wanaifanya. Watoto wa mjini wanasema kwamba siku zote mtaraka hatongozwi, na Zari ikawa inasemekana kwamba na Diamond Platnumz kuna namna moja ama nyingine ambayo wanafanya, licha ya kwamba Zari alikuwa akikili na kusema kwamba ameweza kuwaleta watoto wake waweze kuiona familia yao. Sasa mimi naweza nikasema ili kuweza kumaliza utata, na nafasi kubwa zaidi inapelekwa kwa mashabiki, kwa sababu mashabiki wamekuwa na nafasi kubwa, lakini pia vile vile hawa ndio ambao wanaweza kuwasapoti watu wao kwenye kila nyakati, nyakati ngumu, nyakati za raha, lakini pia vile vile nyakati za majonzi. Unaweza ukaacha comment sehemu ya comment section kwa wewe ambaye una lolote lile la kuweza kuchangia, lakini moja kwa moja naweza nikasema kwa wewe ambaye bado hujawa mwanafamilia wa Matukio Online TV, unaweza ukafanya hivyo kwa kubonyeza button iliyopo chini ya video yako inayosomeka subscribe, na baada ya hapo kuna kengele itatokea na utabonyeza mara moja, utakometisha kinoma noma. Baki nasi Matukio Online TV, asante sana.